Hakika amekuwa ni kiongozi wa vitendo zaidi ambaye wananchi wake humsifu kwa kufanya maendeleo mbalimbali, kujenga ukaribu na watu wake, ukarimu, pia utekelezaji wa ahadi zake.
Kwa kweli aliyofanya mengi na anaendelea kufanya hayo maendeleo ya kweli. Hata niseme kama nisipokuwa diwani mbunge, yeye ataendelea kushinda tena mwaka 2025, aache tu koti aende zake, anachaguliwa.
Huyu
Yaani nasema kwa asante sana.
Amina.
Yani katika kuchagua nadhani wewe ni namba moja.
Amina.
Umebarikiwa na uendelee kubarikiwa, uzidi kudumu milele.
Amina.
Akina mama oye! Tusipotee. Meona jembe letu hili jamani.
Hatutokuwa na jipya sana zaidi ya kukushukuru, na hilo tumelianza muda mrefu kukushukuru kwa jitihada zako, si kwa hilo tu na mengine ambayo yameanza kuonekana kwenye wilaya hii, na kama kauli mbiu yako unayoisema ni maendeleo kwa vitendo, na sisi tunalithibitisha hilo kwa sababu hapo tunaposimama sasa ndio hivyo vitendo vyenyewe ulivyokuwa unavizungumza. Sisi hatuna zaidi ya kukuombea Mungu. Juzi nilikuwepo pale Mwaya, ndugu yetu yule naibu waziri alisema kwamba kwa namna ya mbunge huyu tulitakiwa sasa si kwamba twende tukaseme asishinde msimu ujao, zaidi tukakeshe sasa katika kumwombea Mungu huyu bwana ili aendelee kumdumisha na kuendelea kufanya kazi hizi ambayo kwa sasa anaendelea kutufanyia. Sasa na sisi au mimi binafsi yangu nitadumu msikitini kuombea dua inshallah.
Kwa kweli mimi sina maneno mengi sana. Kama ni maneno tumeongea sana na mbunge wetu. Na tunashukuru chama pamoja na mbunge kutusikiliza sisi matatizo, kuondokewa na adha ya kuliwa na mamba katika kivuko hicho. Yaani mpaka leo tumeshikwa na butwaa kwa kweli tunasema asante, asante sana, Mungu akuongeze. Na kama ulitoa basi Mungu akuongezee tena zaidi ya hapo, ufanye jambo kubwa zaidi. Asante sana.
Nafikiri Mheshimiwa mbunge na viongozi wote mlioshiriki hadhara ya leo, mimi niendelee kutoa tu shukrani kwa Mheshimiwa mbunge. Ili zoezi kwa watu wale wapinzani walitegemea kwamba lisingefaa, wanasema hawa ni kazi yao tu, wakisikia kipindi cha uchaguzi wanajibomba 5, kuna Kiswahili kuna tunajibomba 5 ili kusudi.
Isingefanyika.
Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi na tukiongeza na mbunge wetu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wanaiona kama hivyo mnavyoona kwa vitendo. Salimu oye! Kwa hiyo mimi wananchi tunaomba muendelee kutuamini na mbunge wetu mtuendelee kutuamini kwamba kazi zinazofanyika ni kazi ambazo zinaonekana kwa wananchi wetu wote katika jimbo la Ulanga Mashariki.
Mwamba, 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 mwamba huyu hapa. Huyu ndiye mbunge wa jimbo la Ulanga, Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham, maarufu kama Salim Almasi, ambaye anatueleza changamoto kubwa alizokutana nazo nyakati anaingia madarakani na jinsi alivyopambana kuzitatua.
Yaani madiwani wenu wamenisumbua sana. Mama Katundu ananisumbua kila siku, alikuwa anapiga simu kuhusu daraja hili, lakini mimi ilikuwa inanitesa sana kwa sababu ni ahadi ambayo niliitoa, nikasema ni lazima niitekeleze. Lakini nilipoingia tulikutana na changamoto ya daraja letu kubwa naunga kata ya Ilonga na Ketaketa. Mnakumbuka ilikatika kabisa ile. Na nasikia hapa kuna watu wanakuja wanasema eti wameleta wao lile daraja. Unajua njaa ni mbaya sana. Wanavizia vizia, wanataka si ubunge, si wanataka nini, wanaanza kudanganya wananchi bure. Nilivyoingia tu kwenye madaraka, Mama Samia alikuwa anatoa milioni 500 ambazo mheshimiwa mbunge anazifanyia maamuzi yeye azipeleke wapi, na alikuwa anazitoa kila mwaka. Simeelewa vizuri eh? Sikufanya ajizi chochote, nikasema milioni 500 sikiigawa kwenye kata yoyote, nikasema hii watu wa TARURA wanatakiwa waanze nayo kazi. Hela inatakiwa zaidi ya bilioni 1, tutapambana tuone hela zingine zinapatikana wapi. Mtu anakuja anasema amepambana ameleta daraja. Yeye alikuwa mbunge, yeye milioni 500 nimepewa mimi, amepewa yeye. CCM oye. Yaani mpime na vitu vingine mnavyokuja kunaambiwa mnatakiwa mtumie na akili zenu. Sawa sawa eh? Hii daraja niliahidi mimi muda mrefu, lakini nimeingia nimekuta changamoto ile. Ile changamoto pia ilikuwa ni kubwa, hii pia ni kubwa. Haya, na mkitaka kuamini kwamba changamoto haziishi, lingine limekatika pale. Si mnanielewa vizuri? Na watu wananiangalia tena mimi nipambane lile daraja lijengwe. Linataka zaidi ya bilioni 1.4. Wataalamu ndio tumewaita wamekuja kufanya upembuzi yakinifu ili tuweze kuwapambana tuone tunapataje hizo hela. Lakini Kitu ambacho tumekubaliana pia na watu wa TANROADS na watu wa TARURA ni lazima tuhakikishe kwa kipindi hiki cha masika pia pale tupate kivuko kidogo kama hichi. Sawa eh? Kwa sababu daraja lile ni kubwa, halitajengwa kwa mwezi mmoja. Inaweza kujengwa zaidi ya miezi 6 mpaka mnakumbuka ile daraja limejengwa kwa muda gani. Kwa hiyo ni kubwa kama hili linatakiwa lijengwe pale. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba wenyewe hapa wanapata kivuko kwanza kama hichi ili watu waendelee kuvuka hata kwa miguu kipindi ile daraja linaendelea kujengwa. Haya ndo majukumu ambayo nyinyi mlinikabidhi mimi niendelee kuyafanya. Mengine mengi tumeyafanya, lakini hii ni sehemu ya changamoto kubwa sana ambayo nilikuwa nawatesa watu wa kata ya Mbuga na kata ya Ilonga. Leo hii Mwenyezi Mungu amejalia tumekuja kufanikisha zoezi letu. Tushukuru Mungu. Na katika kama mlikuwa mnaona inachelewa, mimi binafsi yangu nilikuwa natamani tupate daraja kubwa. Mimi binafsi yangu nilikuwa natamani tupate daraja kubwa, lakini sasa kwa sababu hali sasa zinabanana, huku kinatokea hii, inatokea changamoto hii, inatokea changamoto hii, tukasema basi kwanza tuendelee na hichi chetu kidogo, lakini niwaahidi nitaendelea kupambana, Mungu akijalia tupate daraja kubwa ambalo linaweza kupita na magari. CCM oye! Heshima mmenipa nyinyi, na ndio kikubwa ambacho nakipata kwenye ubunge ni hiyo heshima nimepata. Kwa hiyo mimi nilisema kwamba sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaletea maendeleo ambayo kama vile ambavyo napambana kuyafanya. Natumia gharama kubwa sana kutoka mfukoni mwangu, lakini hiyo yote ni kuhakikisha tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hatuwezi kumpelekea kila kitu yeye aweze kufanya. Kuna vitu vingine mimi siwezi kwenda kusimama bungeni tena nasema tuna shida na milioni 5 tukajenge tukamalizie ofisi ya kijiji. Sasa itakuwa sasa hata watanichoka kule bungeni. Kwa hiyo at least tuende tukaombe mambo makubwa makubwa, lakini tutegemee kupata barabara yetu ya lami kutoka Kivukoni mpaka Mahenge kwa kiwango cha lami pia tutegemee kwenda kuipata. Lakini pia sasa hivi tunapambana tuweze kupata, tumeshapata hela ya milioni 900 zilikuja kwa ajili ya ukarabati wa hospitali yetu ya wilaya. Lakini na tumekubaliana baraza la madiwani na halmashauri yetu kwamba sisi hatutaki kukarabati kwa sababu hatuoni cha kukarabati pale hospitali ya wilaya, kwa sababu hospitali ni chakavu sana. Kwa hiyo tutapambana ile hela ikaanze kujenga hospitali ya wilaya nyingine mpya na ile ibaki kuwa kituo cha afya, ili wananchi wanaotoka sehemu zingine huku basi rifaro yao iwe ni Mahenge mjini, sio tena iwe Ifakara. Tuhakikishe unapata huduma bora zaidi.
Je, Chama cha Mapinduzi Ulanga kinanena nini kuhusu mwamba huyu?
Chukue nafasi ya pekee kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Ulanga, Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham. Alienda kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuomba fedha kwa ajili ya kero hii, na Mheshimiwa Rais alimsikiza Mheshimiwa mbunge wetu kwenye daraja hili. Nafikiri kama sikosei zimeingizwa hapa milioni 95, ndio ni sawa sawa milioni 95. Mheshimiwa mbunge ametuombea kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akasema bwana, mimi na imani na wananchi wangu kwa sababu ndio walionichagua, basi peleka Mheshimiwa mbunge kwenye kadhia hii.
Lakini mwanaume huyu ameleta trekta sasa hivi ni 45 kwa eka moja. Sasa tupate nini kwa? Hata kama nikija tena nakumbuka jambo jingine, mengine yote nayasaulia. Kwa vile tuseme tu tuishie hapo kwamba tunakutakia kila la kheri ili ufanye kila yale ambaye yanayekuwezesha Mwenyezi Mungu kuyafanya.
Huyu ndiye Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga, mwamba mpigania maendeleo Ulanga.